Nyingine, muungano wa Azimio la Umoja umerejelea awamu ya tatu ya maandamano kote nchini, japokuwa kuna tofauti wakati huu. Kinara wa muungano huo na aliyekuwa mgombea mkuu wa urais katika uchaguzi uliopita, Raila Odinga, hajaonekana hadharani tangu siku ya Jumatano. Kwa nafasi yake, Martha Karua aliyekuwa mgombea mwenza ndiye amekuwa kwenye mstari wa mbele kuongoza taarifa kwa vyombo vya habari. Je, yuko wapi Raila Odinga? Mwanahabari wetu George Maringa anaarifu.
Mapema siku ya Jumatano, siku ambayo muungano wa Azimio ulianza awamu ya tatu ya maandamano, kanda za video zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha viongozi mbalimbali wa Azimio wakikamatwa. Waandamanaji kutoka kaunti mbalimbali waliitika wito wa kuandamana kuanzia asubuhi, huku maafisa wa polisi wakionekana kukimbizana nao. Kwenye awamu za hapo awali, viongozi wa Azimio kuanzia kwa kinara wao Raila Odinga, Martha Karua na viongozi wengine wamekuwa wakiungana nao hususan jijini Nairobi. Hata hivyo, hali haijakuwa hivyo tangu Jumatano wiki hii na Alhamisi, Raila hakuonekana hadharani kama ilivyotarajiwa. Kufikia jioni ya Alhamisi, Raila Odinga akasheheni kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Twitter. Kwenye barua kwa vyumba vya habari nchini siku ya Jumatano, kiongozi mwenza wa muungano wa Azimio Martha Karua alikashifu hatua ya kukamatwa kwa viongozi. Taarifa hiyo ilitiwa saini na Karua. Maswali yakazidi kuibuka mitandaoni kuhusu aliko Raila. Siku ya Jumatano jioni, bintiye Raila Odinga ambaye ni Winnie Odinga kwenye mtandao wa Twitter alisema hivi na nikinukuu, "Sasa hii stori ya baba imetoka wapi? Baba ako sawa." Mwisho wa nukuu. Picha aliyotumia Winnie ni picha ya kiwambo ya rununu yake inayoonyesha baba yake Raila Odinga akimpigia simu. Hili likaashiria kuwa alikuwa ametoka eneo la kufanya mazoezi muda uliopita. Kwenye mtandao wa Twitter, Raila anazidi kuzungumza na wafuasi wake huku akituma jumbe kadhaa tangu siku ya Jumatano. Jumbe hizo ni kama vile kukashifu kisa ambacho mvulana kwa jina Master Lovic Anyondi Ndaregwa anadaiwa kupigwa risasi hapo jana. Wabunge wa mrengo wa Azimio wamesema kuwa Raila Odinga yuko salama salmini.
About Baba, because we know Baba is very safe and is alive and kicking. And when you see us here, you are seeing Baba. Yes. And maandamano si yake.
Muungano wa Azimio utaendelea na maandamano yao siku ya Ijumaa. George Maringa, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, kwenye mwendo huo huo, Rais William